Naam, na hivyo ndivyo Bwana Simba na wa ubavu wake walivyoingia kwenye launch ya Khan EP, launch ya Khan EP, EP ya kwake Mbosso Khan ambayo rasmi siku ya jana imekuwa introduced, lakini pia tunajua before hapo baadhi ya ngoma tayari zilileak na zikaonekana kuwavutia wengi, ikiwa ni ngoma ya huyu hapa ya Mbosso ambayo ilikuwa bado haijawa official released, lakini ikawakonga watu kinoma noma. Lakini pia kuna ngoma ambayo ameimba na Diamond Platnumz Yataniua Mapenzi, nayo imetokea kupendwa sana na aliivujisha Diamond Platnumz akiwa anatamani sana kuona kina happen. Sasa siku ya jana rasmi mambo yamekwiva, mastaa mbalimbali wamefika hapo kumsapoti Mbosso, Mama Dangote na mumewe Uncle Shamte. Jana yalikuwa mambo bulbul, walioneshana mahaba hadharani wakiendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Mbosso Khan. Usichokijua ni kwamba Mama Dangote anamkubali sana Mbosso, hata baadhi ya watu WCB Wasafi, na naweza kusema almost wote wanajua, cause hata Esma juzi kati tu alifunguka na kueleza kwamba Mama Dangote ndo fani nambari moja wa kazi za Mbosso, anamkubali sana cause anapenda ngoma fulani hivi zenye hadhi ya Uhindi kwa ndani ndani. Esma pia naye akakili ni moja kati ya watu ambao wanazikubali sana ngoma za Mbosso, na ndo maana hata yeye ilifika time akajiita Mbosso Esma Khan. Okay, sijaja kuzungumzia hayo hapa, nimekuja kuzungumzia uzinduzi wa EP ambao ulikuwa na matukio kinomanoma, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz mambo yanazidi kuwa yente yente. Diamond anajiachia kinomanoma, anaendelea kuenjoy, kufurahia kila moment ambayo anaispend na Zuchu. Jana wameingia kwa pamoja, lakini pia kwa sababu ilikuwa ni siku ya Mbosso, ilibidi waambatane na Mbosso pia, na kwenye red carpet alitimba Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, na wakafunguka yao, wakafanya yao, lakini pia watu wakawa wanazungumza zungumza kuhusiana na outfit ambayo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameprefer kuvaa. Of course wengine wakaenda viral zaidi na kuanza kumuuliza Zuchu inakuwaje, mbona anavaa outfit hazieleweki kama hivyo, huku wengine wakimwambia amechukua suruali ya Diamond Platnumz na akaivaa, na mwisho wa siku akakili wazi kabisa kwamba yes, hiyo suruali ambayo ameivaa alinunua mahususi ama maalum kabisa kwa ajili ya Bwana Simba Diamond Platnumz, lakini baadaye alivyoijaribia akaona kama kali kinyama na akagaili kumpatia Simba, instead akachagua kuivaa yeye. Of course ni jambo ambalo limeweka gumzo kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wakaanza kufunguka vitu tofauti tofauti. Akiacha hivyo pia Masha Manyonyo, na mke ambaye ametrendi sana siku hizi kadhaa zilizopita kutokana na yeye kumwanika mwanaume ambaye kampatia ujauzito, alafu mwisho wa siku akasepa na kijiji, Jimmy Mafufu ambaye kajikana mwenyewe hadharani akidai Zuchu, Masharavu anatafuta kiki kupitia yeye na kwamba hamjui, hajawahi hata kumuona, na mbaya zaidi akadai anamuita Mashavu. So mambo yalikuwa mengi sana. Of course pia ukiacha hivyo, mastaa mbalimbali wameweza kuhudhuria tukio la Mbosso Khan na EP ya Khan EP. So jana alisema ndo itakuwa introduction ya jina la EP, lakini pia naona jina limeendelea kuwa hilo hilo Khan EP. Ya ndani ya Khan EP nakutana na vyuma vikali, ngoma tamtam kwa ajili ya kuendelea kuleta burudani kwenye tasnia ya mziki Tanzania, na mambo yalikuwa mengi sana. Listi pia mastaa ambao waliweza kufika kwa wakati kabisa Alikuwepo Gigy Money ambaye alianza kuonyesha tashtiti mapema sana siku ya jana, na akaelezea kabisa lazima atafika hapo na nini na nini, na alifika na kapo wake Cray ambaye pia tunajua kulikuwa na ugomvi ulitokea, unavyojua wapenzi kugombana kawaida sana. Waligombana na kila mmoja akachukua 50 zake, ikapelekea wawili hawa kuachana, lakini baadaye naona wamekaa chini wakaresolve issue zao, mambo yamekuwa yente na waliapia kutokea pamoja. Of course pia Tune naye amekuwa mmoja kati ya watu ambao alifika hapo, licha kwamba lately amekuwa kwenye ugomvi na kaka wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Romy Jons ambaye alitokea kuchukizwa na kitendo cha Tune kuachia ngoma alafu kutafuta kiki kupitia jina lake, kwa tayari walikuwa ni maex na vitu kama hizo, lakini katika kupromote kazi yake akaona akipita na upepo wa Romy Jons ataweza kuzungumziwa sana, na of course kiki kaipata, watu wamemzungumzia, lakini pia kaishia kumdisappoint Romy Jons ambaye alibidi aongee wazi kwamba hajapenda kwa mahusiano yalikuwa ni ya miaka hiyo ya 2000, analeta leo 2022 something like that na vitu kama hizo, so mambo yakawa mengi sana. Anyway, tumpe hongera Mbosso kwa EP yake, na niambie wewe hapo kwenye box la maoni, kati ya ngoma zote ipi imekubamba zaidi? Fanya hivyo kupitia kwenye box la maoni, na mimi nakupa uhakika kabisa nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye yote ambayo nimeyasogeza kwa muda huu. Kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache kikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeshare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwaheri.